Furaha sana kujumuika nasi. Najua leo kwa mara ya kwanza mmeona nyumba halisi ya Bingwa, ambao hawa ndo finalist wetu ambao mnawaona hapa nyuma yetu, ambao wameweza kuingia kwenye fainali ambayo itaenda kufanyika wiki ijayo. Tutatangaza siku yenyewe rasmi, lakini niwaambia kwamba leo ilikuwa ni siku rasmi ya kutangaza zawadi ya mshindi wa kwanza. Kama mnavyoona ndinga ndo hili hapa, tulikuwa tukipost ndinga ni hilo hapo kabisa, namba E ya ukweli ambaye anaenda kupata mtu wa mshindi wa kwanza, ambao ndinga yenye thamani zaidi ya milioni 20 ikiwa na plate number namba E na kila kitu kiko ndani ya gari unayopata. Kwa hiyo mimi niwaambie Watanzania kwamba TV3 kushirikiana na Star Times tunawaambia kwamba sisi ni mabingwa wa reality show, ambao Bingwa kwa reality show ikifanya vizuri naendelea kufanya vizuri, na kama kawaida yetu tunamaliza kwa kishindo na tutamaliza kwa kishindo, hatuna longolongo. Kama mnavyoona zawadi imewekwa wazi mapema na kila mmoja ameweza kuona kama tulivyofanya msimu wa kwanza, lakini show inaendelea, watu waendelee kujua na kuangalia, je, nani ataibuka mshindi, kwa sababu wote hawa ni washindi, lakini yule wa kwanza kuondoka na ile gari ajulikana. Kwa hiyo show watu waendelee kuangalia kila siku ya Jumapili mpaka Ijumaa, wanaweza kuangalia kupitia TV3 saa 4 kamili usiku. Lakini nisiwe mwingi wa kumaliza, project manager atamalizia mambo mengine na maswali mengine kama mtaweza kuuliza hapo baadaye. Asanteni sana.
Bingwa Season 2. Kwanza leo nina furaha kubwa sana kwa sababu tangu Bingwa imeanza tulikuwa na washiriki 24 na sasa hivi wamebaki washiriki 12. Ndani ya nyumba wamekaa kwa zaidi ya siku 90. Yani tukienda kumalizia wiki ijayo ni siku 90. Sasa hivi hii ni wiki ya 12 na kuna mambo mengi sana ambayo wamejifunza kupitia mjengo wa Bingwa. Nadhani kuna watu ambao wanafuatilia moja kwa moja vipindi vyetu na nini, wataona vitu ambavyo wanajifunza. Kuna challenge nyingi, kuna vitu vingi, naamini mpaka wanatoka katika nyumba ya Bingwa kuna vitu vingi sana ambavyo vitakuwa vimebadilika katika maisha yao. So leo ni siku pendwa kabisa ambayo tunaenda kuitambulisha ile zawadi ya mshindi wa kwanza ataenda kushinda wiki ijayo. Tarehe tutasema, lakini ni wiki ijayo tunamaliza mchezo mzima. Gari umeliona ili hapa ni Crown, gari zuri kabisa, kila mtu yuko hapa amefurahi. Umefurahi, umefurahi? Yes, gari ni hii hapa, lakini pia isitoshe pia hii gari ataishinda, hataondoka hivi hivi, bali ataondoka na pesa taslim kabisa. Tuiseme David?
Itakuwa surprise. Kitita kitu.
Yes, ataondoka pia na pesa taslim kabisa. So hataondoka na gari peke yake, lakini pia ataondoka na pesa taslim. Kuna mazawadi nyingi sana ambazo zitakuwepo. Kiukweli, endelea kufuatilia TV3, endelea kufuatilia channel yetu. Kiukweli kuna vitu vingi sana ambavyo vinakuja vya surprise kabisa. So kikubwa na cha msingi leo ni kuitambulisha ile zawadi ya mshindi wa kwanza ambayo ndo hii hapa. Tutaendelea kuupdate na vitu vingine vyote ambavyo vitaenda kutokea. Labda nikabidhi mic tena kwa David amalizie kile nilichokisahau labda.
Mimi sina mengi bali nasema kwamba tunawashukuru sana Watanzania wanaoendelea kufuatilia vipindi vyetu, na msimu huu wa sikukuu tunawaambia lipa tukuboost. Kwa hiyo wewe ambaye una kifurushi kile cha Nyota ambayo unawaza kwamba nitaangaliaje Bingwa, basi safari hii ukilipia kile kifurushi cha Nyota kama unatumia antena kwa shilingi 10,000 na 11,000, sisi tunakuboost mpaka kifurushi cha Mambo cha shilingi 17,000 bure.
Lipa tukuboost, lipa.
Tukuboost.
Lipa. Tukuboost. Lipa tukuboost, lipa.
Namna hiyo. Kwa hiyo kama unavyosikia, na bado yule mtumiaji wa decoder ya dish kifurushi cha Nyota, basi ukilipia mwezi tunakuboost mpaka kifurushi cha juu yake ambayo cha Smart mwezi mzima bure. Kwa hiyo tunasema lipa Yes, maswali.
tukuboost.
Labda kwa nini hii zawadi imekuwa mapema sana kutambulishwa?
Sidhani kama ni mapema kwa sababu wiki ijayo ni fainali. Kwa hiyo ni kawaida yetu. Kwa hiyo tunapenda tunatoa ili kuweka mambo sawa na kutokuwa na longolongo na nini na nini, lazima tutoe zawadi mapema kila Watanzania wajue na waone kabisa hii ni shindano ambalo kila mtu anapata haki yake na vile vile zawadi hizo, kwa sababu najua mwisho wa siku nyinyi waandishi wa habari mtauliza mbona zawadi mliificha. Kwa hiyo tunaweka wazi mapema kwa sababu imebaki tu siku chache kuelekea fainali, lakini pia chachu kwa hawa washindani wenyewe waweze kuona, kwa sababu pia wao ni maswali yanakuwa kichwani mwao mengi, wanajua zawadi inakuja lakini hawajui zawadi gani. Wao wenyewe walikuwa hawajui ni zawadi gani, ni aina gani ya gari. Kama sasa hivi tunavyosema fedha taslim, hatuwezi kusema ni shilingi ngapi, kwa sababu kila siku wanayokaa ndani ya nyumba kuna fedha ambayo wanaipata. Lakini vile vile niongezea kwamba hichi ambacho mnakiona ambacho kinaonekana, pia tumetengeneza fursa kwa vijana wetu, kwa sababu hawaondoki hivi hivi, si yule aliyetoka wa kwanza mpaka hawa, kila mmoja aliweza kuondoka na kitita cha hela yake mwenyewe anayejua, ambayo aliweza kuipata kwa kushiriki Bingwa msimu wa pili.
Sawa.
Labda zawadi kwa mshindi wa pili ama zawadi itakuwa kwa mshindi wa kwanza tu?
Kuna mshindi wa pili, wa tatu, wote watapata zawadi. Yes. Yeah.
Msimu wa kwanza zawadi zilitoka gari na zawadi zingine ambazo zimepatikana. Natumai msimu wa pili mshindi atakuwa tofauti wa mshindi wa kwanza, yani brand yake nafikiri itakuwa hata kizawadi itabidi itakuwa imepanda pia. Atakayeshinda bingwa msimu wa pili zawadi yake itakuwa kubwa kinamna gani? Tofautishe na huyu na msimu itakaofuata.
Kama nimeelewa swali lako, unazungumza kwa mshindi wa pili.
Huyu wa kwanza zawadi yake itakapokuwa tofauti na mshindi wa bingwa wa msimu uliopita. Sio huyu kapata gari wa kwanza tena kapata gari, wanakuwa kawaida.
Kama nilivyosema kuna kitita cha fedha. Hiyo moja kwa moja kunaonyesha kuna tofauti. Gari ni gari, lakini gari aliyopata mshindi wa kwanza ni tofauti na gari aliyopata mshindi wa pili. Aina inaweza kawa hiyo, lakini mwaka tofauti. Kwa hiyo kila kitu ni tofauti, hata fedha zitakuwa tofauti. Kwa hiyo hiyo unaosema mshindi wa kwanza ni kweli itakuwa ina utofauti kukompea na mshindi, kwa sababu wao wenyewe kuna challenge ambazo wanazifanya ndani ya nyumba na pia zinawasaidia kupata fedha. Kwa hiyo kadri anavyofanya challenge nyingi ndio ile fedha taslim anazoshinda, ndio zile fedha taslim anaweza kujua kwamba anapata shilingi ngapi. Kwa hiyo unaweza ukaona inawezekana msimu uliopita fedha taslim ilikuwa ni kubwa, msimu huu labda ikawa ni ndogo, au sasa ikawa kubwa zaidi kutokana na zile challenge ambazo amezifanya zimekuwa nyingi kiasi gani ambazo ameshinda kwa yule mshindi wa kwanza. Na inawezekana vile vile mshindi wa pili au wa tatu akawa na fedha nyingi kwa sababu yeye ameshinda challenge nyingi kuliko mshindi wa kwanza. Hivyo ndio hali halisi ambayo hivyo.
Shukrani. Hapa mnatoa kama tuseme ni mtaji wa wanetu hawa.
Yes.
Na hapa elimu yoyote labda wakitoka hapa hela, kwa sababu tumeona watu wengi wakishinda kwenye mashindano kama haya wanakula bata, maisha yanaenda. Kwa hiyo kuna elimu yoyote ambayo inatoka ili kuhakikisha wanatumia vizuri hizi hela ambazo wanazipata hapa?
Naomba niongezee hapo. Wakati tunazindua pale mara mwisho, nimesema mnachukua watu ambao ni maarufu kwa ajili ya kuwajengea, mbali na mashindano na zawadi nyingine, mnajengea kwenda kuwa mfano kwa jamii, wajasiriamali, Sasa je, huyu mshindi kuna mwendelezo ambao mtakuwa mnafuatilia kile ambacho amekitoa hapa na ile hela kwenda kuwa mfano kwa jamii, au akitoka ametoka?
Yes. Yes. Of course kitu cha kwanza ambacho tunaangalia, kwanza elimu walianza kuipata ndani. Kama mlikuwa mnafuatilia vipindi vyetu, walikuwa wameanza kupata elimu ndani, wanatengenezewa challenge na Anko Bingwa, na zile challenge zinaangalia, watu wanaangalia IQ yao, uwezo wao wa kufikiri na nini na nini. Kwa hiyo hivyo ni elimu tosha au ni vitu vingi ambao wamejifunza ndani. Lakini nje hapo, baada ya kushinda, kama swali lako ulivyosema kwamba je, tunamsaidiaje? Of course sisi kama TV3 na Star Times huwa tunakaa naye chini, tunamueleza nini cha kufanya, lakini pia tunafanya mpango wa kukaa na watu au taasisi ambazo zinahusiana na mambo ya kifedha kuweza kuendelea kumshauri. Lakini vile vile kumbuka kwamba huyu bado anabaki kuwa balozi wa TV3 na Star Times kwa muda wa mwaka mzima. Kwa hiyo bado anakuwa yuko kwenye mikono ya kwetu. Kwa hiyo tunaweza tukamprune na kumwelekeza nini cha kufanya. Kwa hiyo hivyo vyote tunavizingatia, ndio maana tunasimama naye kwa muda wa mwaka mmoja kuangalia jinsi utendaji wake wa kazi na kuangalia na jinsi ya kumbrand. Sio tu amechukua ile hela anaondoka, amechukua gari anaondoka, na sisi wenyewe tunakuwa ni watu pia ambao tuna support brand yake na kumweka, kwa sababu kama mnavyojua sisi ni media, tunajua jinsi gani pia tumtumie Ili kuweza kukuza brand yake na kutengeneza awareness zaidi aweze kujulikana huko nje kwenye mitandao na kwa Tanzania nzima.
Shukrani sana.